Baina ya washikadau katika masuala ya jinsia kila mwaka takwimu zinapotangazwa.
Nilibakwa na babu yangu.
Hata siri kama sikufanya mapenzi.
Tuko na kesi zaidi ya kama 48 hivi za watu wazima wenye akili zao timamu, unakuta anaenda kudifaili mtoto mdogo.
Tunalivalia njuga swala hili, tukupe picha kamili kwa undani jinsi hali ilivyo katika eneo hili, huku tukiangazia changamoto na mikakati tofauti wanayofanya kina mama ili kujikwamua kutokana na janga hili linalotishia kusambaratisha malezi bora ya jinsia ya kike.
Mimi nilibakwa na babu yangu mwaka 2018. Ilikuwa mwezi wa 8 nilipokuwa nimelala. Alinyemelea katika chumba changu nilichokuwa nalala na akanivua nguo, nilikuwa peke yangu. So alinifanyia kitu kibaya na nilipotaka kupiga kelele aliniziba mdomo.
Ni nyingi mpaka zina flow kwenye miguu. Akamuuliza, mjukuu wangu, wewe bado ni mdogo, mbona una flow sana hivyo? Akamwambia ni babu.
Alipata usaidizi kabla ya maji kuzidi unga.
Nilienda hospitali nikapimwa.
Masomo yake akasitishwa, almuradi aweze kulea mimba na kujifungua mtoto mwenzake.
Mamangu akanipeleka kliniki. Kaenda anza kliniki hata akazaa. Nilizaa vizuri, sikuongezwa njia wala sikupasuliwa. Nikalala nangoja mtoto kama nitapewa. Ilikuwa miezi haijafika. Ilikuwa ni wa 8 ili aweze kulia, lakini sikusikia analia. Na wala sikumuona kama iliza mtoto gani. Namuona mamangu anatoka na mtoto, nikamuuliza aenda wapi? Akasema nenda nyumbani, mtoto ameaga.
Kulingana na sheria za Kenya, katika kipengele cha Children's Act, washtakiwa wa makosa ya ubakaji na kufanya ngono na watoto wanafaa kutumika gerezani kwa kifungu cha miaka isiyopungua 10.
Na wakaona afadhali hao wazee ambao wanafanya defilement, wale masugar daddy, wapewe adhabu kali sana, miaka 40, miaka 30, miaka 10, namna hiyo.
Tunahakikisha kuwa wasichana wanaweza kuendelea kusoma na wanaweza maliza shule na wapate employment ama wafanye biashara.
Through the support of my parents pia akaweza kurudi shule.
Mwanao wa kwanza sasa ni msichana wa miaka 12 na hili halingefanikiwa bila ya baraka za wazazi.
Hata hawajui wataanzia na wapi, lakini sasa huwa tuna training ambazo watu wanazifanya ambapo wanaweza kupata shilingi, tuwafundisha kazi za mikono. Kazi za mikono ambazo tunawafundisha ni kutengeza hizi sabuni. Tuna train kutengeza hizi liquid soap, alafu tunawatrain kutengeza jiki, tunawatrain kutengeza yogurt, tunawatrain kutengeza kila kitu.
Baada ya kufanya mahojiano kaunti ya Kilifi kuhusu mikakati wanayofanya kuhusu swala hili tata la hatma ya kina mama watoto, baadaye tulishauriwa tusiyatumie katika makala haya na tuyatupilie katika kaburi la sahau.